Nini unanikimbia? Ha? Nimekuletea mzigo wako. Chukua. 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 Sasa basi, nakwambia huyu alikutuma, mwambie mzee kama hajaribiwi. Alafu unahatarisha maisha yako we mama.
Mzee, muda umefika kutukabidhi mzigo wetu. Na leo ndo siku ya kutukabidhi mzigo wetu. Within 7 days. Na leo ndo siku ya 7. Mzigo wetu uko wapi?
Jamani, yaani jua ndio kwanza linachomoza, hata kukomaa bado. Mnataka mzigo wenu kweli?
Nisikize mzee Kasisi. Biashara ni asubuhi na jioni ndio mahesabu. Sasa sisi shida yetu utupatie huyu msukule, si tuondoke nao. Tumechoka kukaa hapa, hatukuwahi kubadilisha nguo. Mzee Kasisi, sisi tuna familia huko mjini.
Ni kweli kabisa, leo ni siku ya saba, lakini siku zote kazi yenye faida haiwezi kuwa nyepesi.
Unamaanisha nini mzee? Tumekosa mzigo wetu au vipi?
Kazi yenu imeingia mdudu. Kuna mtu anacheza na mboni za macho yangu.
Umeona sasa? Umeona sasa michezo unayoleta? Yaani imefika siku ya 7 unaanza kutuletea Uswahili. Mzee Kasisi, sisi tumeacha shughuli zetu huko juu. Tunahitaji huo mzigo tuondoke nao bwana. Sisi tutajua tunafanyaje bwana. Habari za mboni sisi inatuhusu nini bwana? Ah, tugie bwana huo mzigo bwana.
We kelele, si kila mbegu unayepanda ikaota. Ziko mbegu zingine zinahitaji kumwagilia ndipo ziote. Namaanisha kwamba mzigo wenu siwezi kuwakabidhi kabla sijautengeneza. Ule mzukule una nyota kali, siwezi kuwakabidhi kabla sijakata ulimi. Ndo maana nilikwenda kwenye hitima yao nikachukue mfupa ili tukate ulimi muondoke naye. Au nikubadilishieni mwingine.
Mzigo kueleweka ndugu.
Ngoja kidogo, kuna wageni. Karibu mama. Ai, ai, ai. Subiri kidogo, kuna wageni. Karibu. Bye.
Mama Kibwana, nyundo yangu iko wapi? Napata shida na misumari yangu ile iko wapi? Ah, kaenda bombani eh? Oh. Utanikuta naendelea endelea kidogo hapo. Ake mida ya shamba hii.
Mwenyekiti, za asubuhi.
Nzuri, karibu bwana.
Asante, asante.
Karibu tafadhali.
Mama Kibwana, naona uko kwenye usafi hapo.
Eh, baba. Kabisa. Karibu baba.
Asante, kumekucha ndugu zangu.
Ndio, ndio.
Haya bwana, tunapita sisi.
Asante sana.
Eh? Haya. Asante sana.
Ndema, mbona kama hauko sawa?
Mkuu, siko vizuri. Kuna taarifa nimekuletea mbaya sana. Ile jaribio tulifanya pale kwa mzee Kama kaligundua. Hivi leo asubuhi kaja kwangu kafula kama mbogo na kunipa onyo nikuletee hizo salamu kuwa yeye hajaribiwi.
Ah!
Sauda, vipi ulibahatika kuongea na Kibwana?
Ndiyo, niliongea na Kibwana, lakini pole kwa hichi nitakachokwambia. Kiukweli Kibwana hasikii wala haambiliki kuhusu wewe. Msimamo wake uko pale pale kwamba hataki kurudiana na wewe, kwa sababu anajua wewe ndio chanzo cha ule ugonjwa aliokuwa nao. Pia alipofikia ni mbali, amesema naweza taka nipiga makofi kama nitampelekea tena mada za kuhusu wewe.
Sauda, nimpe nini mimi Kibwana jamani? Nimpe nini ili ajue kwamba Semeni nampenda? Kwa nini ananifanyia hivyo? Hivi ajue hata kama kupona kwake ilikuwa ni mchango wangu pia. Kwa nini ananifanyia hivi Kibwana? Ah!
We Semeni, Semeni, huyu Kibwana atamuumiza mwenzie, yaani hataki kumsikiliza hata kidogo.
Baba, karibu.
Na mwanangu. Asante mwanangu.
Karibu baba.
Asante mama.
Ngoja nikuletee.
Haya mama.
Tunajua tunafanyaje. Oa, vipi Jo?
Kitufe, Kitufe.
Oa.
Nimetoka chooni.
Oa.
Nimetoka chooni.
Vipi kuna nini? Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Karibu baba.
Asante mamangu.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu, za asubuhi.
Salama.
Ndio.
Baba, ulienda wapi? Maana nimetoka asubuhi sijakuona.
Unajua mama, sisi wazee inapofika asubuhi tena kulala muda mrefu inakuwa ni vigumu.
Ndio asubuhi asubuhi yote hii baba.
Nimetoka kidogo kunyosha nyosha miguu, nikaona hapana.
Haya sawa, mimi nilikuwa nafagia, nimeanika kunde zangu pale. Ndio nikasema ngoja nifagie fagie kijua ndo kinatoka.
Tena mboga safi sana ile.
Unaipenda eh?
Ah, sana. Tena hasa upike na ubwabwa. Ah, utanipenda mama. Umenipatia kabisa.
Sawa baba.
Sasa mwanangu, kwa macho yangu ya nyama nikikutazama na kuona ndani yako kuna upofu.
Unamaanisha nini baba?
Unakiona hiki kijiji? Hiki kijiji ni kidogo sana mamangu, lakini kina mambo makubwa sana.
Sijakuelewa baba.
Kalete maji ya kunywa kwanza.
Weseka.
Babu. Wewe Jo.
Oh.
Wa vipi kaka? Nyanyuka hapo tule kwanza. Oya kaa vizuri hapo. Chakula kilegea mwananchi kama tuje kula hapo. Legea mtoto kiume vipi babu?
Mbona msini mdogo. Oya maji mwanangu, masaa mangapi babu?
Wewe tulia mwanangu na wewe.
Hata usisahau na mwendo kasi mwanangu, hiyo pilipili muhimu kaka. Maana
Hiyo ni cheki.
sio poa. Kaka, ni huwezi amini. Yaani kwanza nimeota kaka umegeuzwa kwa mtoto.
Mtoto babu? Acha mambo yako hicho bwana.
Sure. Ah.
Wewe mtoto atoke wapi ndugu yangu? Hizo ndoto tu.
Yaani ulivyoniamsha hapa ndo kama umenikomboa mzee.
Wa mtoto tena mwanangu?
Mwanangu, yaani umekuwa mtoto mjomba.
Wewe acha mambo yako baba.
Yaani mzee ninaingia kwanza nilikopo naingia chooni. Yaani ile naingia chooni nikakutana na mtu simuelewi. Itabidi nikimbie.
Ah, wewe acha pigo zako mwanangu.
Yaani kipindi mimi namalizia.
Wewe mwanangu Jo.
Vipi?
Mwanangu nivumilie umeshindwa kaka, si ndio?
Babu, mimi sijala, niangalie mikono yangu kaka.
Oh, mimi nipika ugali mwanangu, nimepigwa na joto kishenzi humu ndani alafu nakula kizembezembe.
Sijala mjomba, si unaona mikono yangu?
Ah, mambo gani ya kishenzi mwanangu anayo? Ah.
Ya! Mwanangu mimi sijala. Mbona mauzauza?
Mama, mbona mbio sana?
Afadhali nimekuona mshirika mwenzangu. Hivyo unavyoniona huu mguu umetoka kwako.
Nilitoka kidogo.
Nimekuja na taarifa moja mbaya sana.
Taarifa mbaya?
Lile jaribio tulifanya kwa mzee Kama kuhusu ile dawa kaligundua.
Amejua?
Kaligundua nakwambia.
Hey, tumeisha.